Mtazamaji wa Electronics Devices Maintenance, huu ni wakati mwingine ambapo tunaenda kutazama namna gani unavyoweza kusolve changamoto ya printer aina ya EPSON L382. Hii ni printer aina ya EPSON L382. Tunaenda kujifunza namna gani tunavyoweza kulisolve tatizo lake la printer error. Ukiangalia kiwasha, changamoto yake ni kwamba ina double hazard, inakuwashia taa zaidi ya mbili kwa wakati mmoja, sawa. Hii ni changamoto ya printer EPSON L382. Changamoto yake ina double hazard. Ukiangalia movement ya head yake haina movement yoyote. Zime tuwashe tena, head haina movement kabisa. Kwa hiyo inaonyesha ina changamoto ya printer error. Hatujui ni nini kinachokwamisha, lakini twende pamoja. Electronics Devices Maintenance tupo kwa ajili yako. Endelea kuifuatilia Electronics Devices Maintenance ili uweze kujipatia nafasi ya kujifunza mambo mengi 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 ya kurekebisha vifaa vyako vya electronics, vya kielektroniki. Okay, tunaifungua printer yetu. Fungua printer yetu kwa ajili ya kuanza zoezi letu la kusolve changamoto hiyo ya printer error. Oh. See. Kama mnavyoona kuna wadudu kibao wamo kwenye hii mashine. Na nisamehe kwa sababu inabidi niwashughulikie, ni waharibifu kidogo, ni waharibifu wa vifaa vya umeme. Hao ni waharibifu, kwa hiyo tunatakiwa kuwashughulikia wasitushambulie. Kwa kabla hawajatushambulia, takiwa kuwashambulia sisi kwanza. Jamani, kuweni makini, wadudu kama hawa wana uwezo mkubwa sana wa kuharibu kifaa chako. Cockroach, komba mwiko, mende. Sawa. Kama mnavyoona, hao ni wadudu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kukuharibia kifaa chako. Kwa tunaikunguta uchafu. Ukiangalia nafikiri unaweza kuona uchafu unaotoka kwenye hii printer, na hususan upande wa sensa ambayo inahusiana na kuzungusha head kutoka huku kuja hivi. Ile movement, sawa, inakuja kuwakilishwa na hii hapa na hii mota ambayo iko upande huu hapa ambayo inahusiana na mkanda huu. Kwa kama hii haina movement, maana yake hii haiwezi kushirikiana na mota hii ya huku, sawa, kutengeneza movement iliyokamilika. Fungua upande huu nao uone kama kuna changamoto yoyote.
Ndio unaona ni salama, hamna wadudu. Mota hii hapa. Kwa hii mota inakuja kushirikiana na nini? Na mota ile ya kule kuja kufanya hii ifanye movement, sawa? Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba changamoto hii inatokana na changamoto ya double hazard, pengine inatokana na huo uchafu au kuzuiliwa na kitu fulani. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya, test kuwasha tena kwa mara nyingine baada ya kukuvuta huu uchafu, tuone je, huu uchafu ulioingia humu, huu uchafu hapo ulioingia humu ndio unaopelekea printer ishindwe kufanya kazi au kuna tatizo lingine? Okay. Na plug in moto umeme kwa mara nyingine, jaribu kuwasha printer, bado ina double hazard vile vile, zima na kuwasha tena, bado ina double hazard. Natakiwa kufuatilia nini shida ili tuweze kuona nawezaje kulisolve hili tatizo. Yeah. Okay, movement. Mtazamaji wa Electronics Devices Maintenance, nafikiri unaweza ukaona kwa ufupi mashine sasa ina uwezo wa kumove japo kidogo kwa sekunde fulani kama unavyosikia. Nafikiri unaweza kuona changamoto kumbe ilikuja kusababishwa na hii hapa kubana na uchafu uliokuwa mwingi sana kwenye upande wa mota hii ya huku na upande wa mota hii huku. Kwa tunakuja kugundua changamoto hii hapa Inakuwa imeisha kwa style kama hiyo hapo. Kwa kuwa hatujafunga scanner, hii double hazard itarudi, lakini hii movement ikiwa tayari isha take place. Kwa hiyo hii double hazard itakaporudi kwa wakati mwingine ni kwa sababu inadai kuwekwa nini? Kuwekwa scanner. Kwa tukifunga scanner, maana yake tatizo la mashine linakuwa limeisha kabisa. Hapa tunasikilizia ili iweze kurudi double hazard, afu tufunge tena scanner kwa wakati mwingine.
Hapo bado ni hao Japanese.
Tena kufunga sensa yetu baada ya nini, scanner. Baada ya kufunga scanner, sasa kwenda kutest tena mashine kwa wakati mwingine kama itaweza ku double hazard au itafanya kazi vizuri. Electronics Devices Maintenance, we are around for you. Tupo kwa ajili yako. Nawasha mashine yangu, kuchungulia humu ndani ina move. Nafikiri unaweza kusikia mungurumo wa movement, japo inaonekana kukoroma upande huu, kwa hiyo itafanyiwa usafi kidogo. Wakati huo pia hatujafunga hiki kifaa hapa ambacho kinakaa upande wa pick up rubber ya kupick karatasi wakati wa kutoa copy au kuprint. Kama unavyoona mtazamaji, ni kwamba ile hazard imepotea tayari, ile double hazard imepotea, ile printer error imepotea. Kwa nini imepotea? Kwa sababu tumeweza kuondoa hii hapa kwanza ambayo ilikuwa imebana ile gear, I mean ile tile ya kuprint. Sawa. Anyway, tunaweza tukazima ili tuone hiyo tile ya kuprint. Okay. Ili moja kwa moja tufunge na hiki kifuniko cha tile ya kuprint. Okay. Ile tile ya kuprint, I mean ya kupiki gear, ni ya kupiki karatasi ni hii hapa. Pick up rubber, sawa? Hii ni pick up rubber, hii ni pick up gear ambayo inapiki karatasi, ina push karatasi kuingia ndani ili head ianze kufanya kazi yake wakati ina print au kutoa copy. Okay. Kwa hiyo tunarudisha hii hapa ili pia tuweze kusafisha upande huu hapa kwa kuipuliza mavumbi ili tuone kama itaondoa hayo makelele na kuipaka kaoili kidogo. Maybe tutakuwa tumelimaliza tatizo la printer error. Kwa hiyo changamoto za printer error kwenye mashine kama hizi hapa huwa zinasababishwa na mambo mengi. Kwa mfano ukiangalia hii mashine tumeisafisha, tumetoa tu uchafu ambao ulikuwepo kwenye upande wa sensor inahusiana na mzunguko, kukamilisha mzunguko wa hii mota ili hii iweze kumove, sawa. Baada ya kuondoa uchafu wa upande huu hapa, tayari printer inakuonyesha kwamba ina uwezo wa kufanya kazi. Changamoto huwa zinatofautiana, inaweza kuandikia printer error lakini kawa haina uchafu kutokana na tatizo lingine. Kwa hiyo endelea kuifuatilia Electronics Devices Maintenance ili uweze kuona video nyingi, tutorial nyingi ambazo zitakuelekeza namna gani ya kusolve matatizo ya printer error. Kwa hiyo tutajua mambo mengi sana kuhusiana na printer error, lakini pia tutajua matatizo mengi sana namna gani ya kuyasolve yanayohusiana na Epson Acer L382, 805, 850, Epson 1800, Epson 1000, Epson 800. Zote hizo tutaenda kujifunza namna gani ya kuzisolve. Baada ya kupuliza uchafu kwenye mashine, kuja kurudia tena kufunga skana, kuwasha na kutest kuona kama zoezi tulilokuwa tunalidhania tayari tumelifanikisha. Kwa hiyo Electronics Devices Maintenance tupo kwa ajili ya kukuonesha namna gani unaweza kuipa huduma ya kwanza mashine yako, I mean kifaa chako cha umeme kwa changamoto ndogo ndogo kama hizi, lakini pia hata changamoto kubwa pia zipo, tutaenda kujua namna gani ya kuzisolve. Kikubwa endelea kuwa na Electronics Devices Maintenance, na imani hautotoka bure ukiwa na Electronics Devices Maintenance. Kikubwa subscribe channel yetu ya YouTube, follow page yetu Facebook, Instagram, kote tu ni Electronics Devices Maintenance. Utaweza kunipata kwa urahisi zaidi. Ukiona kuna changamoto yoyote ya kifaa chako unahitaji maelekezo, comment, nafikiri tutaweza kujibiana na nitakupa maelekezo zaidi. Inawezekana kuwasha double hazard hiyo ni kwa sababu hii haijafanya kazi. Labda tuifunge vizuri. Kama unavyoweza kuona tatizo lile la double hazard limepotea. Kwa tunachukua karatasi test kutoa copy kama itakuwa tayari. Kutoa copy ili tujiridhishe zaidi kwamba kweli iko tayari, tatizo lile limekwisha. Kwa ajili ya kutestia, jaribu kutoa copy tuone kama tatizo limekwisha. Tutabonyeza copy black and white tuone kama tunaona ina move kutafuta namna gani naweza kutoa copy. Wakati huo inajisafisha kwanza, tunaita inachaji wino, sababu ilikuwa na muda haifanyi kazi, kwa lazima ifanye zoezi kwanza la kuchaji wino. Baada ya hapo inaweza ikatoa copy tayari. Subiri inachaji wino. Kikubwa ndugu mtazamaji, nafikiri utakuwa umeweza kuona utofauti mkubwa kati ya mwanzo jinsi ilivyokuwa na sasa jinsi ilivyo. Ni hatua nyingine ambayo tayari printer inaonyesha kwamba zoezi lile mlilokuwa mnalifanya tayari limekamilika. Kama unavyoona tayari imeshaanza kutoa copy. Kwa hiyo okay, hii ni copy iliyotoka, na ukija kuangalia copy hii hapa. Kwa zoezi letu linakuwa liko finished. Kwenye upande wa hizi karatasi zimetoka vizuri, ile faida yake ile karatasi inakuwa nzuri zaidi. Okay. Now sasa cancel paper jam. Baada ya kucancel paper jam, tunakuja tena kutoa copy. Hii ina scan tayari, itaanza kutoa copy. Hii unaona, ukiangalia scanner na movement iko hapo, ina scan kile kitu ambacho kinatolewa copy, na huku basi inaendelea kutoka mdogo mdogo. Kwa ile changamoto ya kuonesha double hazard imetoka. Due to that tumebadilisha au tumesafisha, sawa, upande wa uchafu na gia ya kubipi karatasi ili iingie ndani. Nafikiri utaweza kuwa umeona ambacho kimeendelea. Kwa hiyo naomba endelee kuifuatilia Electronics Devices Maintenance kwa ajili ya kujifunza mambo mengi. Zoezi linakuwa limekamilika, kinachofuata kuirudishia vitu vyake na kuifunga kama ilivyokuwa awali. Ili test kutoa copy tena.
Hapa mashine inakuwa iko dole, sawa. Kwa hiyo mashine imetulia, haina changamoto tena, fuatilia, haiwaki tena double hazard, na huku inaonyesha imetulia. Kwa hiyo changamoto yetu ile ya kuonesha printer ina double hazard haipo tena, mashine inakuwa imepona. Endelea kuifuatilia Electronics Devices Maintenance ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi. Okay, bye. Endelea kufuatilia video zingine kwa chini hapo ili ujipatie mambo mazuri.